Ufahamu. Uko hapo kwa ufahamu? Na tulisema kabla hatujafanya ufahamu tunasoma nini? Ndio unajua nini kinaulizwa ndio uweze kujibu. Kwanza, swali la kwanza, kwa nini Hemedi alipandwa na jazba alipokuwa shuleni? Swali la pili, mwalimu mkuu wa shule ya upili alifanya nini kumsaidia Hemedi? Tatu, taja njia tatu tunazoweza kusaidia wanafunzi wenzetu walio na ulemavu wa aina mbalimbali. Tusomeni sote wa nne.
Taja sifa yoyote ambayo shule ya upili ya Pambazuko ilikuwa nayo. Eleza vile Bongo Tupu alivyoweza kupata nafasi katika shule ya upili ya Pambazuko. Eleza maana ya methali bahari haiishi zinge kama ilivyotumika kwenye kifungu. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika kifungu. Kumdhihaki, kigugumizi, mseto, makunyanzi, chiriku. Eleza maana ya semi hizi: domo kaya, kuzunguka mbuyu, aliupiga moyo konde.
Haya, tuanze kusoma pamoja sasa ufahamu. Leo tusome pamoja, mmesoma vizuri, tusome pamoja sasa. Hapo
Hapo zamani katika shule ya msingi ya Ragumoni palikuwa na mwanafunzi aliyeitwa Hemedi. Hemedi alikuwa kijana wa kiume mwerevu mno. Daima alishikilia nafasi ya kwanza katika darasa lake. Miguu ya Hemedi ililemaa na ilimbidi kuchechemea alipotembea. Kasoro hii iliwafanya wanafunzi wengine kumbagua, kwani hangeweza kucheza michezo waliocheza wenzake kama kandanda kutokana na ulemavu huo. Akiwa shuleni, nyakati nyingi Hemedi alipandwa na jazba alipofanyiwa masihara na wenzake, lakini dua la kuku halimpati mwewe. Hasira za Hemedi ziliambulia patupu. Alipiga moyo konde na kutulia tuli kama maji ya mtungi, ingawa kila wakati alirushiwa kejeli zilizomkera mno. Mwalimu mkuu wa shule aliwaonya wanafunzi watukutu dhidi ya kumdunisha na kumdhihaki Hemedi. Nyakati nyingi aliwacharaza mijeledi waliomfanyia mzaha Hemedi, lakini kunao ambao walikuwa kama vyombo vya kuzama ambavyo havina usukani. Bongo Tupu alikuwa mmoja wao. Hemedi alijitahidi katika masomo yake na mwishowe akafaulu katika mtihani wa mwisho na kujipatia nafasi katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Pambazuko. Shule hii ilitia fora kwa matokeo mazuri katika mitihani ya kitaifa. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Maisha ya Hemedi katika shule ya upili yalikuwa biwi la simanzi tupu. Wanafunzi wa vidato vya juu walimnyanyasa kwa kumbandika majina ya kejeli kama vile kunguru, miguu beni na mengine yaliyomkera maskini. Mara si haba, machozi yalimdondoka machoni, ghadhabu ikamsakama moyoni na maisha yakawa kama wingu la giza kingi. Miongoni mwa waliomwandama Hemedi kwa matusi, Bongo Tupu ndiye aliyekithiri. Alikuwa amepata nafasi ya kidato cha kwanza katika shule ya Pambazuko kwa njia haramu, kwani wazazi wake walikuwa wakwasi na hapo akaweza kuzunguka mbuyu ingawaje hakuwa amehitimu ilivyopasa katika mtihani wake.
Kilichompofusha. Katika masomo, Bongo Tupu alikuwa haambui chochote. Darasani alisinzia ovyo. Alikuwa bozi kama konokono, domo kaya aliyemzidi chiriku na mropokaji asiyechoka. Bongo Tupu hakumpatia utulivu wowote Hemedi. Alimtusi bila sababu. Hemedi aliupiga moyo konde. Kweli mkono usioweza kuukata Bongo Tupu hakukoma. Alichacha kila kulipokucha. Alimwaibisha Hemedi kila alipopata nafasi na hasa mbele ya wasichana, kwani shule yao ilikuwa ya mseto. Wasichana wengi waliokuwa mashabiki wa Bongo Tupu walimcheka mno Hemedi alipotukanwa. Mmoja wa hawa aliitwa Halima, mpenziwe Bongo Tupu. Hali hii iliendelea hadi wakati wa kufanya mtihani wa mwisho wa shule ya upili ulipowadia. Mtihani ulifanywa na baada ya miezi miwili matokeo yalitangazwa. Hemedi alikuwa amefaulu vizuri sana. Bongo Tupu na Halima wake walikuwa wameanguka miguu juu. Hemedi aliendelea na masomo katika chuo kikuu. Alisomea kitivo cha sheria. Mwishowe alihitimu vizuri na akawa hakimu. Alifanya kazi kwa bidii, naye Mungu hamwachi mja wake. Alianza kupata ukwasi. Baada ya miaka michache, alinunua gari na kumwajiri dereva. Sasa aliheshimika karibu na mbali. Kweli bahari haiishi zinge. Siku moja Hemedi alikuwa mahakamani. Mbele yake palifikishwa mtu aliyeshtakiwa kwa kuiba kwa kutumia mabavu. Hemedi alimwangalia mshukiwa kwa makini. Mtu huyu alikuwa na uso wa makunyanzi kama wa mzee wa miaka 100 na tena mwenye hasira. Hemedi alivua miwani yake na kumwangalia mtu yule kwa makini zaidi. Lo, Bongo Tupu! Hemedi alimsaili mshukiwa na mwishowe akampata na hatia. Mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na kuchapwa viboko 7. Kabla ya mshtakiwa kuelekezwa jela, Hemedi alimwita na kumuuliza, "Je, unanikumbuka?" Mshtakiwa aliangaza macho yake na kupigwa na kibubuti kama mwenye kigugumizi. Mshtakiwa alitamka, "Wewe si ni wewe ni tulikuwa nawe, si wewe ni Hemedi." Naye Hemedi alimwangalia kwa macho yaliyojaa huruma na kumwambia, "Kumbuka yote ulionifanyia tulipokuwa shuleni pamoja. Daima usimcheke kilema."
Maelezo.
Maelezo ya msamiati. Kuchechema, kwenda kwa hatua za mguu mmoja kutolingana na mwingine. Alipandwa na jaba. Alipofanyiwa masihara. Alikasirika alipodhihakiwa. Watukutu, watundu, wakorofi. Aliyekithiri, aliyezidi.
Ah, vizuri, wacheni wapigie makofi. Mmefanya vizuri. Sasa tutakuwa tunasoma hivyo. Kwanza hivyo ni vizuri. Si kila mtu amesoma? Ah, hiyo ndo nzuri. Niliwaambia mfanye. Ah, lakini tupitie, nitawaambia mfanye ile inakuja, si ndio? Kile tu wanapenda muandike ni wakati kuna semi, ndio wakati huo semi usisahau, si ndio?
Haya, tuanze swali la kwanza, mtu ajaribu kujibu swali la kwanza. Kwa nini Hemedi alipandwa na jaba alipokuwa shuleni? Vizuri. Alidhihakiwa na wenzake, yaani wanafunzi wenzake walikuwa wakimfanyia mzaha, si ndio? Vizuri sana. Mwalimu mkuu wa shule ya upili alifanya nini kumsaidia Hemedi?
Aliwaonya watukutu waache kumdhihaki.
Aha, na akafanya nini tena?
Aliwacharaza.
Vizuri, aliwaadhibu, si ndio? Wanafunzi watundu waliombeza Hemedi. Swali la tatu, taja njia tatu tunaweza kusaidia wanafunzi wenzetu walio na ulemavu wa aina mbalimbali. Tunaweza kuwasaidia vipi? Naam, kuonyesha upendo, vizuri sana.
Kuonyesha upendo.
Aha.
Kuwasaidia kwa lolote wasiloliweza.
Vizuri, unawasaidia kwa lolote ambalo wasiloweza, si ndio? Naam.
Kutowatenga.
Kutowatenga, vizuri.
Kuwasaidia kupita barabara.
Kuwasaidia kupita barabarani, kutowadhulumu, vizuri sana. Kwa hivyo kuwadhamini na kutowadharau au kuwabagua, kushirikiana nao, kuwasaidia kufanya yale ambayo hawawezi kufanya kutokana na kilema chao, kuwapongeza wanapotimiza mambo mbalimbali, kuwakanya wanaodhulumu au kuwakebehi, kuwaarifu walimu kuhusu dhuluma, yaani unawaarifu walimu kuhusu dhuluma na dharau yoyote dhidi yao. Si lazima uambie mwalimu. Aya, nne, taja sifa yoyote ambayo shule ya upili ya Pambazuko ilikuwa nayo. Aha.
Ilitia fora.
Kwa hivyo ilikuwa na matokeo mazuri, ilitia fora vizuri sana. Tano, eleza vile Bogotupo alivyoweza kupata nafasi katika shule ya upili ya Pambazuko. Nyosha mkono mtu ambaye hajazungumza. Naam.
Mamake ndo alimtafutia shule.
Aha. Kwa hivyo ya nini kwa njia ya kuzunguka mbuyu, vizuri. Wazazi wa Bogotupo walitoa hongo ili apate nafasi katika shule ya Pambazuko, si ndio? Sitaeleza maana ya methali bahari haishi nzige kama ilivyotumika kwenye kifungu. Yaani maisha ya dunia ndiyo inayofananishwa na bahari yenye misukosuko tele na mawimbi. Yaani mambo ya dunia au maisha yanafananishwa na bahari yenye misukosuko. Kama vile unaona maisha ya nani? Ya Hemedi, si alikuwa na misukosuko? Aha. Saba, eleza maana ya maneno yafuatayo kama ilivyotumika katika kifungu. Kumdhihaki ni kumdharau, si unajua hiyo? Kigugumizi ni nini? Unaongea kwa kusitasita, si ndio? Aha. Mseto, shule ya mchanganyiko, si ndio? Kama hii yetu, si ndio? Kwa hivyo ni shule ya wavulana na wasichana. Kisha makunyanzi ni nini? Mikunjo katika uso kwa ajili ya uzee, si ndio? Ukitaka makunyanzi unaangalia mimi ndio mzee hapa. Unaniangalia vizuri. Haya, pia kuna chiriku, ni mtu anayependa kuongea sana, si ndio? Eleza maana ya semi domokaya, ni mtu anayeongea bila kufanya nini? Kufikiria, si ndio? Kuzunguka mbuyu, kila mtu anajua ni nini? Vizuri, kutoa ongo. Aliupiga moyo konde. Ha? Alijipatia ujasiri, unajipatia ujasiri. Hata jana tulisema, jana usiku tulisema pia ni kutia bidii katika mahali pengine, si ndio? Kuna kazi nyingine ambayo tofauti nilikupa.